Wetu ni Mungu asiyebadilika, anainua wanyonge na hata anatuwasia mema kila na wakati. Tumsifu na tumtukuze Yesu kila na wakati. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Paulo na Sila walipofungwa gerezani, wakaanza kuimba na kumsifu Bwana. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi, na misingi ya gereza ikatikisika. Milango ya gereza ikafunguliwa na vifungo vyao vikafunguliwa. Ikiwa tunanung'unika juu ya shida zinazotuzunguka, tunawezeshwa tu kubaki sawa. Hilo gumu lililo mbele yako laondoka kwa jina la Yesu, amina. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Wazazi wetu wanaweza badilika, marafiki zetu wanaweza badilika, lakini huyu Mungu ni Mungu asiyebadilika. Tumsifu na tumtukuze yeye kwa ukweli na haki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Wakati Gideoni anakwenda kupigana na Wamidiani, Mungu alipunguza jeshi la Gideoni, huku lengo ikiwa ni kwenda kuwatia Wamidiani mikononi mwa jeshi la Gideoni. Inawezekana kabisa kushindwa kwako kunatokana na mizigo watu wengi walioambatana na wewe kama usaidizi wako. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Ila alilofanyiwa Yusufu hadi akauzwa utumwani na ndugu zake. Yusufu alienda Misri kama mtumwa, maana yake alisafirishwa na adui zake kuenda kuwekwa mahali pa juu kuliko wao. Huenda umekataliwa, umeshambuliwa na ndugu zako. Amini Mungu yupo ambaye anakuokoa hata kupitia adui zako. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika, yeye ni mtetezi wangu. Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika.